Sonia dada, embu vuta kiti ukae. Cha pili dada, uniusia usikatae. Lengo langu mimi au nia na mazumuni. Kwanza ujiamini, pili uelewe ndoa ni nini. Ndoa kuvumiliana, ndoa sio kupigana, ndoa ni kuelewana, mmoja kikosa kusameheana. Alafu nitamisi ule uwepo wako katu sintosahau zile stori zako, babu naye atamisi ile. Yeah, pull up. It's your boy Kawi, the real nigga Mbuyomi, Perfect Mister. Perfect Mister, the real nigga Mbuyomi. Stone Wiz Kawizi. Nipo na JPS TV online hapa. Ukitaka kila update njoo hapo upate vitu vitamu na vikali zaidi. Yeah, pull up.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Wewe wanangu wa faida, hii ni JPS TV Online. Yako pamoja tukupashe. Mimi ndo nataka JP Shakira, au sio? Peace la kijiji. Mtu wa faida sana, mwana wa faida. Ya mimi ndo msanii wa kike hapa Kempo. Hakuna mwingine, mimi true kama mimi. Wewe mwanangu, kwenye pitapita zetu tumekutana na Stone Wizzy. Najua wengi mnamfahamu sana. Kitambo, msanii wetu mkubwa sana hapa nyumbani. Tumekuja kupiga piga story kwenye harakati zetu za kila siku, every day tunapiga story na watu hapa kwetu Kempo. Leo tumemtembelea yeye. Ya, tutaongea mengi tu zaidi. Mwanangu, usisahau kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Nataka nimsalimie kwanza mbele ya yote. Mambo
Shwari, mambo ni aje?
safi, mzima
Shwari sie kama kawa.
kama kawa, mambo yanaenda.
Ah, Mungu mwema, tunapambana ndio.
Mbona umeulamba leo? Naona mambo sio mabaya.
Ndio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua, kidogo kidogo tunajipongeza yeye.
Aya, naona hivyo. Vipi hapa kuna nini? Mbona harakati nyingi nyingi sana?
Hapa unajua sisi hatunaga holiday. So nipo hapa na wanangu tumekuja kucelebrate kidogo. Yeah. So tumekuja kujipoza. Yeah.
Jipoza ya, naona hivyo. Umetoka na kina nani?
Hapa nipo mimi Sam De Miles, nipo Huba Hull, nipo na Sifa, nipo na Shaz Worldwide, nipo na kina Zona Crown. So team ni kubwa ila hatuwezi kuwamaliza wote kwa kuwataja, isipokuwa tu tumekuja hapa kucelebrate kitu kama hicho. Yeah.
Wanao tu au?
Yeah, timu yangu ni timu yangu ndio.
Okay, sio mbaya. Vipi mwanangu, mbona hauadimiki siku hizi?
Si tupo japokuwa tuadimiki ni kutokana na mazingira tunayoyaishi kila siku. So tunapambana ndio.
Okay, mnapambana, lakini mwanangu siku hizi umezima sana mwanangu, sijui shida nini? Rapa ambaye anajulikana, hakuna mpingamizi, hakuna ambaye analinganisha na wewe.
Ya ni kweli. Unajua nikuelekeze kitu kimoja sio? Unajua mimi naambiaga watu mara kibao ndio nimenyamaza ndio kwa muda mrefu, but imagine mtu umenyamaza lakini watu wanakupa featuring. Nafikiri umesikia pia Dickson, Dick Real ile. Ya pale nina ngoma naye, track namba 1 ni mimi na yeye, tangazo ile. Alafu track namba ngapi sijui namba 4 ile True Love tena nipo naye. So ni the way unaona inavyopambana hapa. Sijui unaelewa. So mimi ni mtu ambaye nimetengeneza jina kwa muda mrefu, isipokuwa siachi back to back, lakini magoma yapo store na tunatarajia kuachia very soon kufumuka. Yeah. So I'm the best, na ndo kwa maana mara nyingi mimi siachi back to back. Hivyo nafikiri kunaweza ukawa msanii akae kimya mwaka mmoja miaka miwili alafu hao wanapewa featuring.
No.
Ni vigumu kidogo. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu cause shabiki wanatukubali na wanaelewa kitu tunachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo unapitia mpaka kwa kaa mwaka mzima, maana nyimbo yako ya mwisho ambayo mimi nimeshuhudia ni nyimbo fulani ambayo ilitumika na jina nani yule, kwa B-boy vile kama Sreka kama nani ilitumika naye Diki ya ndio ilitumika naye nyimbo ya mwisho, na baada hapo hatukukona tena
Yeah, yani kitu kimoja ambacho naweza nikakuelekeza, sinaona kuna wasanii baadhi wanatoa na nili wanatoa ma EP. Ila mimi nikikuelekeza na zaidi ya albamu 2 zipo store, huwezi ukaamini, kwa sababu mtu unaweza ukanyamaza lakini huwezi ukaachia nyimbo kwa kukurupuka, cause kitu kinachompa nguvu mtu kuachia kazi ni kutokana na the way alivyojipanga. Mfano, mimi siwezi nikaachia audio tupu bila video. Na unajua mimi mara nyingi mimi napenda kufanya video ambazo zina hadhi. Mimi sipendi kukurupuka nifanye tu video ni video. Sijui twende sehemu fulani weka kamera hivi tuanze kushoot, hapana.
kama kina Nyagomeni.
Hapana, Nyagomeni anafanya vizuri. Siwezi nikasema eti kwamba hafanyi vizuri, anafanya vizuri.
Kama nani basi hapa Kempo ambaye anafanya video ambazo hazieleweki?
Nyumbani wote wanafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya madirector ndio ambao hawafanyi vizuri. Mimi siwezi nikamlaumu msanii, sijui unaelewa hiyo. Wasanii wote wanafanya vizuri hapa, lakini kuna ile unaangalia bana, mimi nikifanya video fulani haiendani na mimi. Unaelewa? So ndio kwa maana unakuta tunachelewa kuachia kazi. Lakini mpaka hivi ninavyoongea na nyie na video zaidi ya 4, cause nataka niachie pia ambayo ina ngoma 10, na katika hizo ngoma 10 tumesha shoot ngoma 4. Na nipo under label na niliona Ndoto Music na mimi ndo CEO. So unajikuta ni the way tunavyojipanga vitu vinaenda mororo tu, hakuna kinachoharibika. Yeah.
Kwa nini umekaa kutoa hizo nyimbo? Changamoto gani ambayo unapitia mpaka umekaa na wakati una nyimbo nyingi na una video ambazo unaweza kutoa kwa mwafaka?
Ni kutokana na management. Unajua mimi nipo under label. Yeah, nipo under label japokuwa mimi ni CEO ambaye nasimamia wasanii wangu, wasanii wenzangu, lakini kuna mtu pia ambaye anani control. So ananipa ratiba bana. Mwaka wote sisi tukafumuka, tufanye hivi, tufanye hivi ili tufumuke kwa kishindo zaidi, na ndio kwa maana unaona mimi nakuwa nimenyamaza. Alafu kitu kingine, mimi sinaga changamoto ya kuingia studio, mimi naingiaga studio free. Yeah, kwa mimi nikisema niandae kazi leo, nina uwezo tu wa kuelekezwa tayari hapa kazi imekamilika, nenda 1 2 3 hivi na hivi. Kwa nafanya kazi free bila kubuguzwa na mtu wala bila kufanya chochote kile, kitu kama hiko. Yeah.
Kwa hiyo management ndio inasumbua wewe kusonga mbele. Vipi ukipata management ambayo iko sawa kabisa, unaweza kuachana na hiyo kundi ambao wewe sasa hivi unaisimamia au unaweza kawa ajabu?
Kusema tu kwamba kupata management nyingine kuachana na hii, huo ni uongo, kwa sababu management nilionayo inajua biashara. Unajua watu wengi wanakuwa wanakutana na management ambazo kidogo ambazo yani ni mtu tu anakurupuka, wewe anataka nikumanage. Nakupa mfano. Sawa. Mimi nimefanya kazi na wasanii wengi hivi out. Wapo kina 16, wapo kina Lina, wapo kina nani huko tumefanya kazi. Lakini hiyo yote ni nguvu ya management nilionayo. So akija mtu mwingine eti asema ni manage, siwezi nikasema niachane na ila labda aje aongeze nguvu kwenye hii management nilionayo. Akisema tu kwamba ongeze nguvu ili tuwe sambamba vizuri. Lakini kusema kuachana naye hapana. Kwa sababu hii hapa inanipangia mikakati ambayo imenyooka, kitu kama hiko.
Okay, nimekuelewa. Vipi management ambayo unayo sasa hivi ndio ile ya mwanzoni? Maana mwanzoni ulitrend sana, ulikuwa trend sana mpaka unafanya na wasanii wakubwa, sijui nani huko. Mnaweza kuwa mbeleni huko. Yaani ulitrend sana. Sasa sijui kama ndio huyo huyo au ni mtu mwingine sasa hivi.
Hapana, ile ilikuwa ni management nyingine tofauti na ile nilionayo. Ile pale ilikuwa ni AMS ambayo ilikuwa ni Sasarma, lakini tulitofautiana baada ya kufikia kwenye mafanikio. Unajua mameneja wengi wapo kwa ajili ya kufanyaje, yani wakiona msanii amefikia hatua fulani anapiga hatua nini na nini, kwa unajikuta wananyaya, kwa unajikuta hana malengo. Imagine tungekuwa mpaka tupo sasa hivi na jamaa, sio tungekuwa tupo mbali zaidi tofauti na nilivyokuwa. Sijui unaelewa. Kwa sababu sasa hivi mimi na connection nyingi tofauti na unavyonijua kitambo. So sasa hivi mimi na connection nyingi japokuwa siachi back to back. Mimi kuna wasanii wakinikuta town wa hapa nyumbani, mimi nawasaidia kuwatafutia connections, sijui unaelewa. Ipo hivyo.
Kwa nini sasa uliamua ukatoka kule ukaja? Maana siku za nyuma hapo ulikuwa unaishi maeneo huko mbele hapa hapa Tanzania, sema ulikuwa unaishi mkoani huko. Sasa hivi naona kama umerudi kempo na umezima. Sijui kwa nini ulitoka kule ukaja huku.
Unajua kwanza hapa tupo kimalengo, unajua. Unajua tupo hapa kwa ajili ya kwenda utaratibuni, unaelewa, kwenda mbele. So mimi siwezi nikaendekeza mkoani wakati najua bani nyumbani ni wapi, alafu naelewa kwamba nipo kwa ajili ya malengo. Ningekuwa labda hapa hakuna malengo ya kwenda sehemu yoyote, sidhani kama ningekuwa nipo hapa. Sijui unaelewa. So kama nipo hapa ni kwa sababu ya vitu vya mazingira yetu ya kwenda upande wa pili, ndio maana nipo hapa. Lakini bila hivyo ningekuwa nipo zangu mkoani. Yeah, ipo hivyo.
Okay. Sio mbaya. Vipi mwanangu, basi hizo ngoma zako unaziachia lini? Watu mashabiki zako wajiandae wawe tayari.
Tutajuza fans wetu, tuelekeze kwamba bana hivi tumejiandaa kuachia kazi Mwezi fulani, siku fulani, ni kutokana na management pia. Unajua kazi zinaenda kutokana na management. Unajua manager ndo anatoa ratiba bana, hapa kuna kesi fulani, labda kuna, unaelewa. Ama maandalizi yaipo, unajikuta manager anasema bana, hapa tumeweka $500, $800, either $1,000. Hiyo $1,000 mimi siitoi, unaelewa. Anaitoa ni manager. So siwezi nikafanya show ambayo ipo under level. Kwa natakiwa nifanye show kidogo ambayo inaeleweka. So unakuta mazingira jamaa ananiandalia 1 2 3, na ndio kwa maana unajikuta tunakuwa tumenyamaza, tunakenyela, then akinipa feedback ya kusema kwamba bani sasa hivi ni muda wa kufumuka, ndo tunafumuka. Yeah. So mimi ni mtu ambaye napangiwa na management. Siwezi nikajipangia bila management. Yeah.
Okay, nimekuelewa vipi? Hapa kwempo unahisi ni nini ambacho inasababisha paka sana rapa imepungua sana kabisa kwa kiasi kikubwa? Unahisi ni nini, au ni kwa sababu tuseme Wizzy Genge ndo amefungwa hivyo, maana hayupo sasa hivi hapa kwetu, na kipindi cha nyuma yeye alikuwa amechangamsha kidogo japo hakufikii, lakini
Yeah, ni kwamba unajua kila kitu kina awamu yake, na isitoshe unajua mimi nina muda siachii ngoma, unaelewa. Lakini na kama siachii ngoma ni kutokana na vigezo vile nilivyokutajia. Ndio mdogo wangu Wizzy Genge alikuwa anachangamsha kutokana na mazingira yake anayajua yeye, alikuwa anachangamsha vizuri, watu wana enjoy, wanafanya hivyo, ndio japokuwa yupo. Hatuwezi tukasema eti kwamba watu hawachangamki, ni vile tu watu hawaachii kazi. Lakini tukisema turudi kwenye business, sidhani kama kuna mtu atakayetushika mkono, kwa sababu tuna mawe ya kutosha. Sababu mimi nafanya kila style. Mimi ukiachana tu na nafikiri ulikuwepo kule, ulisikia magoma mengi kule. Alafu ngoma nyingi hatujaziachia kule ujue. Alafu ukisikia zile ngoma ni ngoma ambazo zinachezeka, unaelewa. Ni rap fulani hivi ambao ukisikia unasema oh, ya hatari hapa. Sijui unaelewa. Kwa hiyo zile zote hatujaziachia, ni kwamba tukisema tufumuke ni mazishi. Yeah, ni mazishi, yeah.
Okay, kwa hiyo wewe sababu mojawapo unayoona kwamba rapa kupungua camp ni kwa sababu wewe mwenyewe sasa hivi hautoi,
Yeah, that's true. Mimi siachii.
na ndio maana imepungua.
Yeah, ndo kwa maana hakuna mtu anaweza yani sikia ipo hivi. Siwezi nikasema labda najisifu, isipokuwa tu niseme unajua mziki ni talent. Alafu pia mziki ni kitu ambacho kinahitaji ubunifu mwingi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. So unapokuwa mbunifu unajikuta watu wanakupenda zaidi. Usipokuwa mbunifu unajikuta unajipotezea baadhi ya vitu kwa mashabiki zako. Mimi najua mashabiki zangu wamenimiss, but very soon nitarudi vizuri tu, yeah.
Mimi mwenyewe shabiki yako mojawapo.
Oh, kumbe asante bwana. Asante.
Okay, vipi basi unaweza kuwaambia je mashabiki zako ambao wanakushabikia kama mimi mmojawapo hivyo?
Ya mimi mashabiki zangu kwanza na nawapa tu naniliu. Sinajua kwenye EP ya ndugu yangu Dickson nilikuwepo. Nilikuwepo tuna track namba 1 hadi track namba 4, sijui True Love, sijui track namba 4, track namba 4 is 5 I think. Nafikiri ulisikia the way nilivyopita mle. Mimi bado yule yule wa moto tu. Na kuna show kama unataka ushuhudie sasa uone tunavyofanya. Mwezi wa 5 kutakuwa kuna show ya ndugu yetu fulani hivi Beka Nice. Tutakuwepo pale, tushalipwa hela ya kufanya. Mimi siwezi nikafanya kazi za bure, si unaelewa? Beka kashatoa advance, tumefanya na tayari kazi ipo mezani. Alafu kuna show nyingine huo huo mwezi wa 5, ndugu yangu Sam Demals, ambao tutakuwa tupo wote, yani mazishi tu. So kitu ambacho tunaweza nikasema ni kwamba fans wawe ready kupokea kazi, japokuwa tumekaa kimya kwa muda mrefu, lakini wawe tayari kutupokea kwa sababu ndo tunarudi tena kwa kishindo hivyo.
Shilingi ngapi kiingilio?
Kwa Bekanize kuna tiketi zipo different. Kuna tiketi ya shilingi 30,000. Kuna wanaanza 40, 30, 20, 15 hivyo. Yeah. Na mimi ni msanii pale, mimi naenda kuperform.
Okay.
Mimi nishapewa cha kwangu. Katika kile kiasi changu amekigawa mara pili pale.
Umetoa shilingi ngapi msanii wetu?
Mimi kwa upande wangu amenipa kilo 5. Kilo 5 amenipa 250, nishaipiga. Kwa nasubiri kabla sijapanda stejini tena nipe 200 yangu 50 na maana 250,000.
250,000 wameshanigea, nimepiga, nasubiri 250,000 nyingine siku ya tukio, wasiponipa sipandi.
Hivi kwa nini hujawahi kupiga collab na nani na Nyago Menu? Unahisi kuna nini?
Tushafanyaga, lakini alotukutanisha na Nyago ni ndugu yangu ambaye anaitwa nani, Fuck Nigga. But right now yupo mbele na mwenyewe. Yeah. So mimi ndo nilimwandikia ile kazi Fuck Nigga, kamshirikisha Nyago, then na mimi nikaka kivesi kidogo, lakini siwezi nikasema nyimbo ilikuwa ni ya kwangu, lakini tushawahi kushirikiana. Yeah.
Kwa hiyo na vipi hapa Kempo unajikompea na nani?
Kujikompea, unajua mimi nipo sekta ya rappers.
Ya rapa ya.
Mimi yeah, mimi ni best rapper ever. Mimi sina mpinzani. Kwa hiyo yani mimi sioni mtu wa kupinzana mimi.
Wewe ni bigi.
Yeah, I'm a biggest. Isipokuwa tu labda wengine wanaoimba, uwezo ukajikompea na mtu anaimba, sijui unaelewa. Mimi ni rapper, alafu wengine wanaimba.
Hapo wengine wajukuu tu.
Umeona? Kitu kama hiko, yeah.
Ah, ise wengine wajukuu. Okay, wana wamefurahi sana kusikia hivyo. Vipi alafu mwanangu, kuna tetesi ambayo inaendelea hapa mjini. Tuseme hapa kwetu kijijini, tuseme japo tunaita mjini lakini ni kijijini pana. Kuna trending ambayo imetrend kwamba wewe unatoka na Uba. Nyinyi na wewe na Uba ni wapenzi.
Uba, she's my friend. Uba, she's not my girlfriend, but she's my friend. Unajua hizo stories ziliongelewa toka long. Lakini kuna muda nitakujaga nizikanushe, lakini ni mtu ambaye tupo naye ni times. Naona hata kule tupo wote, sijui unaelewa. Kule tupo wote. Yeah. Every day si tunakutana hivyo, but she's my friend. Kila siku tunakutana every day.
Yes, sijakataa, lakini watu wanasema ni mpenzi wako kabisa.
No, she's not my friend. So naniliu. So mpenzi wangu. Ni. Naweza nikasema ni rafiki yangu, but muda wote tupo naye. Sina kama jana tulikuwa tupo studio tena. Yani kila siku iendao kwa Mungu tunakuwa tupo wote. Lakini so mtu wangu ni rafiki.
Anakosa nini mpaka asiwe mchumba wako? Maana Uba ni peace kali kabisa. Najiweza mtoto ukiona bado mbichi mbichi hivi.
Sio kwamba anakosa nini jamani. Mimi mwenyewe nakosa nini mpaka nisiwe mpenzi wake? Sijui unaelewa, lakini nachukulia ile tu ni mtu wangu wa karibu. Yeah.
Kwa hiyo ukaribu sio mapenzi.
Watu wengi wanazungumza hivyo eti kwamba mimi huwa natoka naye, lakini mimi sipo hivyo. Na sipendaji kuyaweka sana hivyo kusema kwamba natoka naye, cause ni mtu ambaye ni rafiki yangu tu, lakini masuala ya kutoka toka hapana.
Kwa mfano ndio imetokea mwenyewe wapenzi.
It's okay, ni vizuri, sio mbaya.
Wewe unampenda, sema tu kweli nyinyi wapenzi, sema hutaki kuweka public.
Hapana, sisi sio wapenzi. Na siwezi yani ni ipo hivi, umesikia? Lakini mtu wangu wa karibu, urafiki tu wa kawaida tofauti na mahusiano.
Okay, tumefurahi sana kujua hivyo. Yaani basi.
Yeah, mimi kitu kimoja ambacho naweza nikakiongelea kwenye JPS TV, niseme tu watu wazidi kusubscribe, kuzidi kupata new update kwa ajili ya wasanii wao ambao ni sisi na habari tofauti tofauti za jamii. Hapa ndo tunaishi.
Haya, mwanangu, asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho. Mimi ndo nataka Yep, Shakira, Peace la kijiji, mwana wa faida sana. Mimi ndo msemaji wa hapa Kempo wa kike, hakuna mwingine kama mimi, mimi ndo mimi tu. Ya, hii ni JPS Online TV.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.